Hey, mambo vipi? Leo ninatamani kuzungumza sasa na wale ambao wanasema ngozi yangu haikubali chochote. Hakuna ngozi ambayo haikubali chochote. Wewe ulivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mamako ulikuwa na ngozi nzuri tu, lakini wengine wameziharibu ngozi zao kwa kutumia either viambato sumu, lakini pia kwa kutumia vitu ambavyo haviendani na ngozi yako. Leo nataka nizungumze na wewe ambaye unaona kama umekata tamaa kwenye ngozi yako ya uso, mikono na kadhalika. Hapa naongelea ngozi nzima, achana na uso, naongelea ngozi yako. Kama uso wako hauna chunusi na una ngozi kavu, unaweza kutumia hii lotion bila kutumia tena kitu kingine usoni. Lakini kama ngozi yako ni ya mafuta, hii lotion yetu unaipaka kuanzia hapa kushuka chini. Lotion yetu ni nzuri sana, yani ni nzuri sana. Ni lotion ambayo ukiipaka unaifeel, yani you feel it. Alafu ikiingia kwenye ngozi yako vile vitundu vinaipokea. Kwa hiyo wakati mwingine ukiipaka unahisi kama kusweat hivi, kama unatoka jasho. Ni kwa sababu lotion ina vitu vilivyotengenezewa vinaitwa rejuvenating. Ile rejuvenating ndio inarudisha ngozi. Yaani kwa hiyo kama ngozi yako imeanza kusinyaa, imeanza kupata wrinkles, ukitumia hii lotion yetu hakika huwezi kujuta. Hii lotion kuna watu ambao wanaielewa, yani wanaielewa kweli kweli. Anakwambia hii nikinunua, yani kwa jinsi ambavyo ninajipaka. Anajipaka kweli kweli, mwili mzima anajaza lotion. Ndio maana tukawatengenezea kubwa. Hii kubwa ni lita 1. Kwa hiyo ukinunua hii una uwezo wa kupaka unavyotaka wewe pamoja na familia yako. Hii hapa. Lakini ukinunua pia hii unaweza kupaka na familia yako, japokuwa pia kuna ndogo ambayo unaweza ukanunua ukaweka kwenye pochi yako. Kwa hiyo kila saa unapaka, kila wakati unapaka. Kwa hiyo ni lotion ambayo mimi ngozi yangu ni kavu, kwa hiyo naweza nikapaka hata usoni kwangu bila shida yoyote. Nadhani niangalie vizuri kwenye ngozi yangu ya uso hapa. Lakini niongee na nyie ambao mnapaka kitu usoni mnagombana na sura zenu. Unapopaka kitu kwenye ngozi yako ya uso, hakikisha unapaka kwa kupandisha juu. Iwe ni cream, iwe ni mafuta yoyote, paka kwa kupandisha juu. Lakini pia shingo, lazima upake mafuta yako kwa kupandisha ngozi yako juu. Ukiangalia wenzetu wenye ngozi nyeupe wanajua sana kulinda ngozi zao, kwa sababu pia wao wanazeeka haraka kuliko sisi. Kwa hiyo mtu anakuta anapaka hapo unagombana na sura yako na utasababisha sura yako izeeke mapema. Acha kusugua ngozi yako kama unagombana nayo. Hivyo unapaka ngozi yako vizuri losheni yako, na ukipaka hivi unasikia joto, yani unasikia kama una sweat hivi. Ni kwa sababu inafungua vitundu vya ngozi yako. Kwa hiyo vikifunguka, ngozi yako inakuwa kama ya mtoto mdogo. Kwa hiyo unapata lotion kwetu, wewe uliyeko Dar es Salaam, pale tuna wakala ambaye anakuuzia jumla na rejareja. Lakini kwa wale mlioko Marekani kule kuna Gloria Balenga. Gloria Balenga yuko Marekani, lakini pia walioko Oman tuna wakala, ulioko Dubai tupigie simu, ulioko nchi yoyote tupigie simu ili tukuhudumie, kwa sababu sisi tunakuuzia jumla, wewe unaenda kuuza rejareja. Lakini wewe unayetaka kutumia vile vile tupigie ili tukuunganishe na wakala ambaye yuko karibu yako. Mikoa yote ya Tanzania tumeshika. Kwa hiyo wewe ambao uko mkoa wa Tanzania popote na unatamani kufanya biashara na sisi, tupigie ili uweze kufanya biashara na sisi, tunakuuzia, unapata faida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Ngozi yangu ni nzuri kwa sababu natumia vitu vya asili. Haina kiambato sumu, lakini inafanya ngozi yako ina glow, inang'aa, unapata ule mng'ao mzuri sana wa ngozi yako. Let's go.